Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi sharrafa hadhihi al-umma faj'alaha khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu ala ma awlah wa ashhadu an la ilaha illa Allah kataba al-khairiyya wal falah lidu'ati al-khairi wal islah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hamilu liwa'i ad-da'wati wal jihadi wal kifah. Amma ba'du. Yaqulu ar-rasul alayhi salatu wassalam an Abi Umama radhiyallahu anhu annahu qala man lam yaghzu au yujahiz ghaziyan au yakhlufu ghaziyan fi ahlihi bi khairin asabahu Allahu biqari'atin qabla yawmil qiyamah. Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaendelea kumtakia ziada za kheri kipenzi cha umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena katika siku yetu adhim hii ya siku ya Ijumaa, tunaendelea kukumbushana kama ni wajibu wetu mambo yanayohusu dini yetu ambayo manufaa yake yamo ndani ya maisha ya dunia na kesho akhira tunakokwenda. Awali ya yote, kwanza ndugu katika imani, nilisoma hapa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuashiria wapi tupo, lakini kabla ya kuyaingia haya, kwanza kabisa twende tukaitazame aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Tukaitazame hiyo kwanza. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema enyi mlioamini, inakuwa ile khitabu, yale mazungumzo yanakuwa ni ya watu maalumu ambao walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaposema ya ayuhan nasu, neno nasu ni watu, wanaingia waliokuwa Waislamu na waliokuwa sio Waislamu. Kwa ndani ya Qur'ani mna aya zinaitwa kwa imani. Basi ikiitwa kwa imani jifahamu kwamba hapo ni mu'min, na ikiitwa kwa mjumuiko kwamba ya ayuhan nasu ubudullah, enyi watu mwabuduni Mwenyezi Mungu, ina maana ni watu wote wanaingia mpaka na makafiri. Kwa hiyo nimesoma aya inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqullaha, mcheni Allah, Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadin, na kila nafsi itazame imetanguliza nini kitakachomfaa kesho akhera. Kila nafsi ijitazame yenyewe, ile nafsi imetanguliza nini kitakachomfaa mwanadamu yeye mwenyewe katika maisha ya akhera. Alafu aya ikaendelea, wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anayo habari kwa yote mnayoyatenda nyinyi viumbe wake. Yaani wewe ukitenda wema unajitendea mwenyewe nafsi yako, na ukitenda uovu unajitendea mwenyewe nafsi yako. Cha msingi wewe jitizame tu, unachokitenda kina manufaa na wewe, hakina manufaa na wewe. Kuwa ni mtu mwenye akili ili upate hayo manufaa, usiwe mtu mpumbavu au mjinga ikakuchukua nafsi ukakosa hayo manufaa. Na manufaa ya haya tunayozungumza, mwenyewe Mwenyezi Mungu akiyasifu, anayasifu kwa sifa kubwa kabisa. Utamsikia anasema ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa, au anasema fauzan adhima, kufuzu kulikokuwa kukubwa. Yani akisifu haya mazungumzo tunayozungumza, akiyasifu Mwenyezi Mungu, basi anayasifu kwa sifa maalum, sifa yake inakuwa kubwa sana. Katika maisha yetu hakuna kitu muhimu kama imani. Imani ikituuka ndani ya moyo, basi matendo yetu yanakuwa mazuri sana, na imani ikiwemo, kila kitu Mwenyezi Mungu anafanya sahli. Hata akikupa mtihani mkubwa aina gani, basi unakuwa ni sahli kwako. Na watu wakikutizama wanasema, ah, fulani kafikwa na mtihani safari hii, lakini kila akikutizama unakuona ni mtu wa kawaida tu hivi, kwa sababu imani imetuuka ndani ya moyo. Na imani ndio inamwezesha mtu kutenda matendo mazuri yakamfurahisha Mwenyezi Mungu, ambayo kuna viumbe wengine hawayawezi, lakini yeye anaweza kwa sababu ya imani. Kupotea kwa imani ndio kuporomoka kwa kila kitu. Huo mmomonyoko wa maadili unaosikia ni kupotea kwa imani. Unachokisikia kiovu chochote unakijua sasa kama hichi kibaya, lakini kinafanyika, basi imani imepotea. Ikiwepo imani, hata uovu unakuwa unajitenga, unaondoka, kwa sababu imani inajenga. Uasi na matendo machafu yanabomoa. Ndio maana kwenye maisha ya miaka 23 ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yalijigawa katika uteremshwaji wake wa aya za Qur'ani. Ile miaka 10 ya mwanzo ya Madina, ya Maka pale, ilikuwa watu wanatengenezwa imani, kwa sababu watu walikuwa wabovu, hawajamkubali Mwenyezi Mungu na hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa kazi kubwa Mtume alayhi salatu wasalam kuzitengeneza nyoyo mpaka zile nyoyo zinaweza kutikisa kitu. Na ni kweli kazilea nyoyo vizuri, kapata misukosuko, lakini ni misukosuko kwa mitume ni jambo la kawaida. Kwa mitume misukosuko ni jambo la kawaida. Kawatengeneza watu miaka 13 kwenda zake Madina, kawakuta watu washakubali Uislamu kule, na yeye akapata nguvu Madina mpaka akawa kinara, akawa msimamizi wa dola kuu la Kiislamu, likawa linagawa nyanja, linafanya kazi katika kutetea haki za Uislamu na Waislamu, kwa sababu zile nyoyo zimeshatengenea. Tatizo Tulikuwa tunalo sasa hivi, tumejikubalisha kuwa Waislamu mabua. Waislamu mabua, yani ni wawazi, Waislamu wawazi, Waislamu wasio na hisia, Waislamu wa majina. Abubakar Suleiman basi ishatosha, ishakuwa hivyo tu. Abubakar Suleiman basi ishatosha. Mama yako Bi Mariam, hiyo ni mifano tu. Bi Laila ishatosha hiyo. Basi Uislamu huo tu basi. Uislamu wa imani tumeukwepa, ambao utatupelekea kwenye matendo. Ukiingia kwenye Uislamu wa imani utatupelekea kwenye matendo. Ndio hapo utaona kila kitu sahli, kinakuwa chepesi kabisa. Ndio utaona mtu hata maisha yake huwa anaridhia, lakini sasa hivi hakuna anaoridhia maisha. Sasa hivi hakuna anaoridhia maisha. Kila mtu anamshtaki Mwenyezi Mungu, na ni kosa kubwa sana kumshtaki Mwenyezi Mungu. Akiamka tu mtu asubuhi anaanza kumshtaki Mwenyezi Mungu, anaanza uchumi wa bluu, huu uchumi wa bluu bwana, hivi na hivi, maisha magumu hivi na hivi. Yani atamshitaki Mwenyezi Mungu hapo. Mwenyewe anahisi akifanya hivyo anafanya joki, anahisi labda kuna mtu anakisema hivyo anamtania, au anahisi ana sijui mwenyewe anaitani kiufupi, kumbe anamshtaki Mwenyezi Mungu. Kitendo cha kuamka tu asubuhi hana shukrani yote kwa Mwenyezi Mungu, maisha magumu, uchumi wa bluu, hivi na hivi, basi yani hivi. Imani imetoweka ndani ya mioyo yetu, ile imani imetoweka. Tumebakia tuna madarasa tu ya majina ambayo ni mtengenezo ambao watu wamefanikiwa hata kututengeneza. Hatuwezi kufanya kitu, hatuwezi kufanya kitu. Hata ibada zetu ziko wepesi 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 wepesi, hatuwezi kufanya kitu. Tunavunjana si wenyewe tu nguvu katika imani, tunavunjana wenyewe tu ile nguvu ya imani, tunavunjana wenyewe tu. Yaani wewe kama nakuona mtu hapo umekaa unafanya tasbih, unamtasbih, unazungusha hivi, kwake yeye inakuwa ni viroja na anakuona ni mtu wa ajabu sana. Yaani unafanya kama ukafiri sasa unafanya. Sasa unazungusha mtasbihi. Kwa yale mambo ya kutukaribisha na Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa ajili ya Allah, sisi yale ndo tunakufurishana na tunaona si lolote chochote. Kwa hiyo tunakuwa mabua. Mabua maana ni majina tu tumebakia, alafu tunakuwa watu tu tupo tu hivi. Tunasali, tunatoka tunaenda kuzikana Mwanakorekwe, mtu anozikwa shamba wa shamba, anozikwa Mwanakorekwe Mwanakorekwe, anosafirishwa anasafirishwa, ndo maisha yanakwenda tu hivi. Mtu anapanga foleni tu ya familia yake. Mtu anapanga foleni tu ya familia yake. Akafanani, kafanani, kaondoka nani, kabebwa nani, ndo kama hivyo, mtiririko unakwenda kama hivyo. Lakini hatupo katika msingi mzima wa imani wenye kutengeneza kitu. Imani ndo kila kitu. Imani ndo kila kitu. Na imani haiji tu kama hivyo ukasema Mungu nipe imani. Imani ni matendo. Unaitengeneza mpaka inakuwa katika moyo wako. Imani inatengenezwa mpaka inakuwa katika moyo wako. Tusenge paparika na riziki. Mbona watu wanapata riziki sana tu? Kuna watu humu wanapata faida 30,000 kwa siku. Ashukuru. Anasema ni mchezo kabisa, ni upuzi. Hajui kama kuna watu wana njaa. 30,000 hizo za kuweka tu anazo. Lakini pia hashukuru hizo. Bado analalamika uchumi wa blue. Anasema sasa uchumi wa blue 30,000 anaweka ndani. Wako wengine Mwenyezi Mungu anawapa taufiki wanaweka 150,000. Kishatumia hiyo anaweka 150,000, bado analalamika 150,000 anaweka. Afahamu hiyo 150,000 kuna watu ni mshahara wa mwezi. Anatumwa na kiumbe mwenzake, anafua maguo, anampikia, anafanya hivi, analipwa mwisho wa mwezi 100,000. Yeye kwa siku anaweka ndani hiyo 150,000. Analalamika asubuhi badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulivyo Waislamu wa leo. Yaani sisi tuko katika kama hivyo tu kwenye maisha, haulalamiki dini yake, Uislamu wake.
Halamikii matendo anofanywa Mwenyezi Mungu. Heshima tunayomfanyia Mwenyezi Mungu ni ndogo kuliko alivyo Bwana Mungu. Yaani ukubwa wa Mungu alivyo na heshima tunamheshimu ni ndogo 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 ndogo. Halamiki. Halamiki hivi. 100,000 akaweka ndani siku ya Jumatatu, kuna mwenzake 100,000 ndo mshahara, anatumwa mjini huko, anatumwa mjini mwezi mzima, anafua nguo, maguo, majinzi, madegani, anagaiwa 100,000. Ye 100,000 anaweka kwa siku. Akiamka asubuhi hapeleki shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla wa Ala. Kwa hiyo vitu hivi vimepotea, imani hii imepotea, na kupotea kwa imani hii ndio tupo tusakame, tunatishana, tunaogopana. Mtu atakuuliza wewe unajua mimi nani? Makatasu mjibu vipi? Hatuna al-istidad. Ndugu zangu, tukiwa tuna al-istidad tunafanikiwa. Nitakutoleni mfano nini maana istidad. Ni maandalizi. Kukaa nyuma kwa Uislamu kama hivi, tukawa sisi hohe hahe, tukawa hatujui tunafanya nini, ni sisi wenyewe Uislamu kutaka, kwa sababu tumeacha al-istidad ya kutengeneza Uislamu, maandalizi. Na Mwenyezi Mungu panapo maandalizi ndipo anapotia nguvu na anafanikisha. Sote humu ndani nusu yetu tuna wake na watoto, hatukukurupuka tu katika kuoa. Kila mmoja alikuwa na azma, aliyekania sasa mimi nataka kuoa. Hiyo ndio inaitwa al-istidad. Na alipotia nia kwamba mimi nataka kuoa, alifanya harakati kweli hasa za ile ndoa, alifanya harakati kweli hasa za ndoa. Alijua hapa mimi nakwenda kuposa pala gani, nimekwenda shamba nimemkuta mtoto. Sikiliza al-istidad, na Mwenyezi Mungu anamtizama tu, na yoyote mwenye kuwa na istidadi lazima ashinde jambo lake. Ukiwa na istidadi, maandalizi, jambo lako lazima ushinde. Anasema mimi nataka kuoa, na mke kishamuona shamba pale fulani, kishamuona basi anaanza maandalizi kwanza. Anajua kwamba ule mke nikioa mimi nitahitajika swala linaloitwa malazi. Anamtafutia malazi. Tageti yake yote kishaona nyumba gulioni au chumba au sehemu yote ya kukodi, tayari anaanza maandalizi. Alafu anajua mke yule nikimuoa mimi nitatakiwa nimlishe. Vipi nitamlisha? Anaanza maandalizi ya kutafuta kazi au kuwa na kisababu chochote cha kuweza kumlisha. Hayo ndiyo maandalizi. Anajua siku ya kuoa atawakusanya marafiki zake, atahitajika walima, chakula, yani sadaka na kusudia, basi atafanya maandalizi, atapata walau kibuzi kimoja, walau kilo 5 za mchele, atapika ndugu zake au rafiki zake wale. Al-istidadi. Lakini istidadi hii katika dini haipo. Tuko kwenye istidadi ya maisha. Kila mmoja hapa ukimwambia hasi mambo bwana, tuambie kwa siku nzima we al-istidadi hii umeigawanya katika vigawanyo vingapi? Utakuta istidadi yake iko kwenye maisha tu, maisha tu. Katoka kazini saa 9:30, kafika ana kibarua chengine, kama ni muuza samaki amekwenda zake pwani kutafuta samaki, anakuja kukaanga apate auze. Maisha tu. Katoka kazini saa 9:30, anapanga ratiba vipi ataongeza maisha mengine, ana biashara nyingine, huenda labda ni mlinzi au anafanya kazi nyingine, yani katika istidadi ya mambo ya maisha, lakini sio al-istidadi katika dini. Wenzetu walikuwa na istidadi katika dini, Mwenyezi Mungu akawatengenezea maisha. Istidadi, maandalizi katika dini, Allah akawatengenezea maisha. Sisi tuko istidadi kwenye maisha, dini imetoka tabu moja kwa moja. Unajua kama anapokea 800,000 sasa hivi anajihisi kama hapokei. Anapokea 800,000 anajihisi kama hapokei mshahara. Akipanga yale matumizi, akikuwekea vidole hivi, basi unaweza ukashtuka, manake na watoto wanne, hao watoto wanne wanakwenda skuli, gari, wanapanda daladala, kila mmoja. Na ukipanga hiyo thamani yake, ukipanga unajua kama Bwana Mungu yupo. Yaani ile akipanga hiyo kwa vidole unajua hapa Bwana Mungu yupo kwenye hizo laki zake 8. Nyumbani nakula kilo 2.5, si hivi na hivi na hivi, mtoto mmoja ananigharimu kila siku shilingi 1500, hivi na hivi. Anakupangia vitu kama hivyo. Anakupangia vitu kama hivyo. Hapo bado sio watoto hawajaumwa, hapo sio vile. 800,000 hazimtoshi.
800,000 hazimtoshi. Wala si pesa kidogo, 800,000. Ukimtajia maskini, kuna maskini ambao hawajawahi kuziona kwa macho hivi, ukimtajia anashituka, anakwambia hii 800,000, anashtuka. Ambaye mkate wa boflo mmoja wanakatia na watu wanne kwa siku asubuhi ndani ya nyumba yake. Watu wa mkate mmoja wa boflo huu mwepesi, ukikunja hivi umekunjika, wanakula watu wanne ndani ya nyumba, wanakatwa slice. Watu wanne, 800,000 hazitoshi. Na kuna mwingine 1.5 milioni hazitoshi. Imeondoka imani, imevuka imani. Istidadi iko kwenye maisha tu, kila mtu anayatizama maisha, si kwake yeye, si kwa mkewe, si wazazi wake, si kwa watoto wake, yuko kwenye maisha tu, hafanyi maandalizi ya maisha ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mapenzi yake makubwa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muheshimuni Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, muheshimuni Mwenyezi Mungu. Waltanduru nafsu, na kila mmoja katika nyinyi itazame nafsi, ma qaddamat lighad, hiyo nafsi imetanguliza nini kesho? Kesho hapa ni akhera, imetanguliza nini? Alafu ikarejea tena ile ile, wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'maluna, Mwenyezi Mungu ana habari kwa yote mnayotenda. Ni aya tatu hizi, lakini zimekusanya ujumbe mzito. Wala takunu kalladhina nasullaha, anatukataza kabisa, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu akawasahulisha nafsi zao. Anakuja kusali sala tano hapa, ana vitu tele ndani ya moyo wake, kama si imamu asingelijua ni rakaa ngapi kasali. Unajua sala tamu, sala ina ladha, ikifika pahala sala hutaki uikose. Sala ni tamu, sala ina ladha. Kama unavyoona asali, ndivyo ilivyo ibada ya sala. Na sala ni tosha kumaliza kwa kila kitu, kila kitu sala. Hatujafika hapo na tunatakiwa tufike hapo, lakini hatujafika hapo kwa sababu istidadi yetu iko katika maisha tu na hatufikii malengo. Kwa sababu tokeo ulikuwa mtu wa milioni 1 unatumia, ukaja milioni 1.5, ukaja milioni 2, ufikii malengo, unakwenda tu, ukaja milioni 2.5, unakwenda milioni 3, ufikii malengo. Hakuna pale utakaposita ukasema hapa sasa pananitosha. Baraka hamna. Bakara inatutosha tukiipitia ile vizuri. Baraka hamna. Anavua Mwenyezi Mungu kitu kinachoitwa baraka kwenye yale chumo lako, linakuwa halina baraka, linakuwa lipo tu wale chumo lako. Unaweza kuja ukamkuta mtu hafifu hivi, hafifu hali, dhofu hali, ukajiuliza mbona anaishi maisha huyu jamaa, anaishi maisha haya, katulia nafsi yake, katulia nafsi yake pale hapo pariki wewe jasho la kutoka kutwa kucha, lakini hujui hata anafanya kazi gani. Maskini akipata vijimu enda kapange kifungu shilingi 200, yani bala anaishi kwa raha mustarehe. Kapo na Mwenyezi Mungu utulivu, kinaa yake kubwa kwa Mwenyezi Mungu, imani yake imetuuka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo yake anayofanya kukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ndio bakia tunakwenda mbio tu kutwa kucha kuanzia, yani wewe ukiamka alfajiri tu pumzi zako vipi nitapata pesa, pumzi zako vipi, manake mimi nitakabiliana na maisha vipi, nitalisha vipi, nitafanya ya subhanallah. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baki, mlivyo navyo vitamaliza, mlivyovitanguliza kwa Mwenyezi Mungu vitabakia. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinachotembea katika ardhi isipokuwa riziki yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daba, daba, kalima daba manake kila chenye kutembea katika ardhi kina riziki yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakifi na njaa.
Wenzetu waliishi vizuri ndugu zangu, wakafanikiwa maisha mpaka anakufa mtu ananyosha kidole akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leo viroja akianguka maamuma hapa sala ya Isha akatoa shahada, viroja watu, jamani, fulani kaanguka msikitini kafa akatoa shahada fulani, watatoka watu mashamba waje kumtazama. Wallahi ladhim, kwa wenzetu waliopita nyuma ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Mtu kifika kwenye sakaratul mauti anaita familia yake kabisa, niitieni jamani watu wangu, anaanza kuhusia, anataja mpaka alivyomiliki vyote, pala fulani vingine vipo, pala fulani vingine vipo, anamiliki, na akimaliza anatoa shahada na kufa. Imani zimetuka ndani ya moyo kwa kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wao kwa upande wao mambo yao mepesi kabisa, wana al-istidad, maandalizi. Ukiwa na istidad ya jambo, maandalizi ya jambo, linakuwa jambo lako linakuwa. Lakini sisi hatuna maandalizi ya dini, sisi hatuna maandalizi ya dini. Tungelikuwa tuna maandalizi ya dini sisi, ingekuwa dini yetu na mambo yetu ya maisha yetu ingekuwa, lakini hatuna, hatuna kabisa kabisa, hatuna. Wewe peke yako ndo unajiona umeokoka, yaani wewe hapo unajiona umeokoka, lakini ndugu yako ukimkutana leo tu pale unamuhisi hayuko kwenye ratiba ya Waislamu kwa sababu ya kulewa tu, unamuhisi hayuko katika ratiba ya Uislamu. Ndugu yangu, watu wamepata daraja kina Umar ibn Khattab, licha ya kulewa walikuwa ni makafiri hasa. Unajua kafiri, walikuwa ni makafiri hasa, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa nao, kawalingania mpaka wakapata hidaya, wakawa waumini, mwisho wamekuwa makhulafa, wamekuwa maamiri. Kina Ikrima ibn Abi Jahl, au wote hao walikuwa ni makufari waliokuwa wakiwanyanyasa Waislamu, hawakunyanyapaliwa. Sisi tulikuwa sasa hivi tunanyanyapaa mtu, tukimuona mlevi tu mtaani tunamnyanyapaa. Hatuna al-istidad, maandalizi ya dini yetu hatujaifahamu vizuri. Dini yetu haiko hivyo, dini yetu haiko hivyo. Kama hivyo unavyojikusuru kusuru wewe nafsi yako hivyo, uepukane na moto wa jahannam. Dini yetu inatutengeneza ujikusuru kusuru, ufanye bidii na rafiki yako unahakikisha kwamba naye anaepukana na moto wa jahannam. Ufanye bidii, unahakikisha na jirani yako naye anaepukana na moto wa jahannam. Hivyo ndio al-istidad utafika pahala, na ndio hiyo ndio imani hasa. Kwa tumekosa maandalizi katika dini yetu, kwa ndo dini yetu inachezewa, watu wanakuja wanaichezea, wanafanya wanavyotaka, wanatuingizia mambo wanayotaka. Ati sisi wa kweli, si Waislamu wa kweli, ndio kwa kitabu cha Qur'an hakibadiliki. We kitabu hichi namna kinavyo watu wanavyokaa, wanavyokijadili kitabu hichi na wanavyokishughulikia kitabu hichi kiko vile vile. Husikii kimekaliwa kitako kitabu hichi kikaongezwa shakli, kapunguzwa shakli, kiko vile vile, mambo yake ya haki tupu. Ati siendo tuko wabovu wa kuzungumza hiyo haki, ati watu wana vitu vya batili wao ndo wana haki ya kuzungumza tena, wala hawana hofu. Ati wewe ulikuwa una Mungu kweli, una kitabu umeletewa kweli, na una yakini ya kweli na Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye hofu. Ndio maana tunachezewa, na ndio maana inachezewa dini yetu, na ndio maana unyonge umekuwa mkubwa, ufakiri umekuwa mwingi. Kwa sababu hiyo tumeacha wenyewe tumeacha malezi mema, tumeacha maadili mema, tumeacha maandalizi ya dini yetu, tumeacha. Tumekuwa Waislamu mabua, Waislamu makanzu kabisa, Waislamu makanzu kabisa kabisa, makanzu, majuba, makofia, Waislamu jina, uchungu wa dini hamna, ndani ya moyo kitu dini hamna, bakia jina tu. Ndio maana pale mwanzo tukatanguliza tukasoma hadithi ya Mtume anasema man lam yaghzu au yujahiz ghaziyan. Nilisoma hadithi hii maksudi, niliweka hadithi hii mwanzo maksudi, Hebu ukitaka kuambia watu jamani, sasa nataka kuzungumza kitu fulani, kile ninachokizungumza tufanyeni ndugu zangu, huku tulikuwa tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tuna azma, yaani tuseme sisi ni wachache au sisi ni wadogo hatuwezi kufanya kitu. Kwa Mungu hakuna kitu hicho. Mtume alipoletwa pale Maka sallallahu alaihi wasallam, peke yake anafanya kazi Maka yote ibadilike, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza kidogo kidogo, aanza kulingania dini kwa siri kidogo kidogo, vita vikubwa vya vinywewe wa Maka. Utasemaje wewe kuna Mungu mmoja na wakati watu wanajua kwa kuna Mungu 365 imo ndani ya Kaaba, na mtu akitaka kwenda akitaka mtoto kuomba, kutaka mtoto anakwenda kuomba, kuna Mungu maalum wa mtoto. Akitaka kwenda kondeni kupanda kisiki, kuna Mungu wa kisiki. Akitaka kufanya biashara, kuna Mungu wa biashara. Uje tu useme Mungu mmoja, lakini Mwenyezi Mungu kampeleka mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, akaufunza umma namna gani unaweza ukapata hidaya. Leo angalia kama watu zaidi ya 50 nashindwa kufanya kitu katika dini yetu. Hatuko kwelini, tuko kwenye masahara, tuko kwenye mchezo. Tuko tunachukua mfano kama hapa, tunaondoka na azma sasa ndani ya mioyo. Nyumba zaidi ya 50 sasa hivi zimo msikitini. Zikiathirika nyumba 50, zikawa zinaathirika nyumba 50, na kwambieni tutafika pahala. Mfano ndio huu, tuwe na istiidadi, tuwe tayari, tuwe tayari. Allah mwenyewe, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In tansurullah, in harfu shart, jawabu ya sharti ile iko mbele, yansurkum, yani iwapo kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu. Na kumnusuru Mwenyezi Mungu, we Mungu utamnusuru vipi? Imekuja in tansurullaha, manake iwapo kama mtanusuru pale pana kitu, mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Jawabu ya hii in aliposema iwapo kama mtamnusuru dini ya Mwenyezi Mungu, jawabu inakuja hivi, yansurkum, naye Mwenyezi Mungu atakunusuruni nyinyi. Mkiwa mtaamka asubuhi, haitakuwa tena ile mnaanza kutaja mambo ya uchumi wa buluu, uchumi wa mtakuwa mnanyanyua mikono mnashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari mmesimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wenyewe kama Waislamu ndio tunaongoza hiyo dini wenyewe kuivuruga. Sisi wenyewe kama Waislamu ndio tunaongoza hiyo dini wenyewe kuivuruga. Wala kwa sio Muislamu anapata njia tu kwa kupitia CSA. Inakuwa kazi rahisi, hatuna machungu. Walikuwa na machungu tumeona waliokuwa wamepita nyuma. Nafsi zetu zimekuwa chafu. Huyu ana nafsi sijui lawama, huyu sijui ana nafsi sijui nafsi gani. Kila mmoja amejitisha nafsi yake. Imekuwa kama Zulekha na Yusuf. Nabii Yusuf yeye nafsi yake mutmainna, imetulia. Zulekha nafsi yake nafsu lawama, anafanya vitu manake vya ajabu ajabu, lakini inapambana nafsi iliyokuwa imetulia. Kila kimrairai Yusuf katika kuweza kufanya machafu, anikuta nafsi ya Yusuf imetulia. Ile nafsi yake lawama mpaka inamdanganya ile nafsi, kama vile tunavyodanganyika sisi, inamdanganya ile nafsi kwamba anapokuwa anamrai Yusuf anafunika sanamu kwa nguo yake Zuleikha hivi, mpaka Yusuf anashangaa, anambia unafanya nini wewe Zuleikha? Anamwambia namfunika asinione jinsi ninavyokurairai wewe, jinsi ninavyokutamani. Yani sanamu analiheshimu. Yusuf anashangaa, hizi akili za uwehu hizi, sanamu analifunika asione kwamba ananirairai mimi. Sanamu halidhuru wala halinufaishi sanamu, lakini aliomba sanamu hamheshimu. Pana nafsi mbili, moja mutmainna, moja lawama. Hatima yake mutmainna imefanya nini? Imetulia na ikashinda. Lawama imefeli, imefedheheka. Nafsi zetu tuko kama hivyo.
Hatutengenezi nafsi tukafanya maandalizi ya kweli. Na maandalizi ya kweli bwana, lazima kila mmoja katika sisi awe na hisia na dini, na awe na uchungu na dini. Lazima ile swala ni lazima lipite ndani ya moyo wako. Maandalizi ya kweli, istidadi ya kweli, lazima uwe na uchungu wa dini. Uwe, kwa nini dini haifuatwi? Kwa nini dini haitakiwi? Kwa nini mwanangu afuati dini? Kwa nini mimi sifuati dini? Vitu kama hivyo vipite ndani ya moyo. Kwa nini mimi naongoza kwa maasi? Kwa nini moyo wangu haukubali kukataza maasi? Twende hivyo. Unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Utapata jawabu zuri sana. Utajikuta wewe ni mpungufu wa imani. Utajikuta wewe matendo yako mingi yale ya kushusha imani, badala ya matendo yako mingi yale ya kupandisha imani, utakuta matendo yako wewe ni yale ya kushusha imani. Sasa basi ufanye matendo ya kupandisha ile imani, ufanye matendo ya kupandisha ile imani, na hapo itakuwa ni jihadi kubwa. Maana hapo ndio ile jihadi, jihadu nafsi, jihadi mtu ya kupambana nini na nafsi, kupigana nafsi. Tulizungumza jihadu hapa tukazigawa kama Ibn Qayyim, tukamkuta anazigawa jihadi kama makundi 13. Tukasema katika makundi haya 13 unajitizama, mimi naogelea wapi? Mimi naogelea wapi kwa mujibu wa vile maisha ambayo wewe mwenyewe unaishi. Tumezungumza hapo. Tukaizungumza jihadul kuffar wal munafiqin, jihadu nafs tukaizungumza, ndio. Na katika jihadul kufari tukakaa sana, tukasema hii ipo maisha, ipo jihadul kufari, ipo maisha mazali Qur'ani ipo, Qur'ani ipo na jihadu hii ipo, na vile vile jihadu nafs ambayo hii kwa sasa hivi ndio itakuwa muqaddam, yani ni yenye kutangulizwa, sababu nafsi zetu mbovu, nafsi zetu mbovu, hatuwezi kufanikiwa sisi. Tumemwona Omar anaandika barua anapeleka kwa kiongozi wa jeshi yule, anapeleka anasema, bana, kushinda kwetu sisi ni nyinyi kufanya toa ya Mungu. Kushinda kwetu sisi ni nyinyi kufanya toa ya Mungu, sisi hatushindi kwa wingi. Na kushinda kwetu sisi, anawaambia, ni nyinyi kufeli kuingia kwenye maasi, hao ndio ushindi wao. Nani kweli? Nani kweli? Talut na Jalut wale alipotoka kwenda kupigana Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, alikuwa wakati huo mdogo. Nabii Daudi aliingia katika jeshi, umekwenda kupigana, walikuwa wengi sana, wengi sana, 85,000. Wakafika Palestine, sehemu moja katika mto. Mwenyezi Mungu akawaambia, mtume wao akaambia, uko mbele mtakutana na mto. Suratul Baqara imeanza, alam tara ila almala'i min bani Israil idh qalu linabiyyi lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, mpaka chini aya yote hizi zote zile pale naeleza mkasa huu. Kaambia mtakutana na mtu. Tazama Mwenyezi Mungu, yani ama maisha yetu si kila akikutaini Mwenyezi Mungu kama hivyo, usisikitike. Kila akikutaini kama hivyo, yeye akutizama tu, yeye akutizama tu, kila akikutaini anatizama. Hao wanaenda vitani, jua kali. Akamwambia mtakutana na mto wa maji huko mbele, lakini nakwambia ni vipi, asije akanywa mtu hayo maji. Bwana Allah wa viumbe wake wanaenda vitani kupigana, alafu wanakuta mtu wa maji, anawaambia asije akanywa mtu maji kwa kuchota kama hivi, illa man ightarafa ghurfatan biyadi, isipokuwa yule atakayechota kwa kutumia kobwe la mkono wake. Nimeruhusu. Allah anatoa ruhusa, anasema huyo nimemruhusu achote hivi anywe, asije akanywa mtu kwa kutumia sijui akachota kwenye bakuli akafanya nini. Allah anatoa mtihani hapo, na watu wanakiwi masafa, wanatoka huko kwa miguu kwenda kupigana katika vita. Hatima yake wakafika kwenye ule mto kwenye watu 85,000. Allah kaleta amri yake, walifeli wote wote wachache wakabakia. Kigongo kikaja, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillahi. Si hatushindi kwa wingi bana. Ndio maana si Waislamu hatuna wasiwasi wote. Wewe miliki nyuklia, ikishatuka imani tu basi, imani tu, mtengenezaji anakuwa Mwenyezi Mungu, anajua mwenyewe vipi kunusuruni nyinyi.
Wewe ushangae viumbe wake kawavukisha kwenye bahari bwana. Bahari uweze kuikanyaga wewe kiumbe kwa uwezo wako? Kawavukisha viumbe wake wanapigania dini, kawavukisha kwenye bahari wanakanyaga. Kina Saad ibn Abi Waqas wanavuka bahari, wanawafukuzia msafara makafiri kwa kule, na kama wasingeweza kupita kwenye hiyo bahari wangepigwa wote, lakini walipita. Saad anawaambia simameni hapo, tunavuka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, semeni maneno haya. Anasema watu wanakanyaga. Kaanguka mmoja tu kwenye bahari na kutaka kugusa maji. Kuna bwana mmoja anaitwa Kaakatu, sahaba ni mkomando katika Uislamu. Kaakaa kapewa certificate na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akanyosha kono lake akamtoa mwenzake akugusa kwenye maji, akamrejesha kwenye farasi. Wanavukao na kupambana na mafusi. Ndio ilivyo si dini yetu. Tukitengeneza sisi imani zetu, anatutengenezea Mwenyezi Mungu kila kitu. Lakini hivi tunapokwenda hivi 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 tunapokwenda hivi hivi, tutasikitika kila siku ndugu zangu, kila siku tutasikitika, kila siku, kila siku tutasikitika, kila leo tutasikitika, mpaka sisi 60 80 tunakuja kwenye mihadhara tubadilike kwanza mioyo yetu, afu tukatengeneze majumba yetu, watoto wetu tukatengeneze sisi. Allah atatupa nguvu, tunaweza kufanikiwa. Lakini hatuna azma, hatuna istidadi, tuna istidadi katika kuoa tu, hatujajua faida zinazopatikana katika haya tunayozungumza. Hatujitayarishi sisi wala hatuwezi kumtayarisha mtu. Hakuna jihadi ya upanga sasa hivi kwamba nenda kapigane pale fulani, hapana. Ikitokezea sio kwamba hapana, kwamba hapana, kwamba imekatika moja kwa moja. Kwa sasa hivi hatujaiona, lakini ipo, kwa sababu makufari wapo na Waislamu wapo. Je, ikatokezea kama hiyo, si ndio utaenda kujificha chumbani wewe? Si ndio utajitia chumbani useme wewe hustahiki, hujui kupigana, na wakati mtume wako kapigana? Je, ikija ikatokezea kama hiyo? Wala sisemi Mwenyezi Mungu aepushe mbali, sisemi hivyo ati Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Inna Allaha ashtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba yeye Mwenyezi Mungu amewajibisha mwenyewe nafsi yake, Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe wake pepo. Wanapigana wanaua, alafu nao wakawa wanauliwa, alafu mseme Mwenyezi Mungu atuepushe mbali na alete bwana wangu wenzetu tumepata certificate bwana, kawaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae, tuziandae nafsi zetu, matendo yetu yawe mazuri, tuingize na dini yetu, tuingize ile imani yetu, ule Uislamu wetu unatuuma sio ule Uislamu. Uone kama hajabadilisha Mwenyezi Mungu. Haya maisha haya tunasema magumu haya. Haya tutayafurahia, tutasema mazuri. Haya haya haya. Tutasema mazuri, haya haya tutasema mazuri. Haya haya tunaona Mwenyezi Mungu anavyotia baraka. Haya baraka tuka. Kwani ni sawa sana siku ya kiyama tunaambua bahari zitawaka moto, kwani kuna kazi kubwa? Kwani maji yametengenezwa si kwa hewa mbili tu? Hewa mbili tu. Anaondoa moja Mwenyezi Mungu, anaivua moja, inabakia moja. Na ikibakia moja haiwezi kubakia, bali moja itafanya nini? Itaripuka, itawaka moto. Ni kazi rahisi tu. Basi na sawa sana haya maisha unavyoona haya yalikuwa tunayo, anaingiza baraka zake tu Mwenyezi Mungu. Utaona hapa naishi kwa raha mustarehe. Lakini sasa hivi imevuliwa hiyo kwa sababu hatuna maandalizi ya dini yetu. Kitu kinachoitwa imani hakuna. Sasa umeona kitaka kiama kije kiama, hicho kiama tayari kishakuzunguka tu. Tuna mambo mangapi unashindwa kumsaidia ndugu yako ambaye kumsaidia ya kufanya yeye akapata tija, humsaidii tena, na kuzunguka wewe unaona sana kupitikia mbele yako huyafanyi. Seuze tena katika ingekuja hayo maandalizi, mfano kama hiyo jihadi yenyewe kama walivyokuwa wale maswahaba radhiallahu anhu. Hasa kama yale maneno aliyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hii, man lam yaghzu au yujahiz ghazian, yeyote ambaye hajapigana au akamtayarisha mpiganaji, au yakhlufu ghazian fi ahlihi, au akamkalia badala yule mwenye kupigana katika familia yake kwa watu wake kwa heri, basi mtu huyo asabahu Allahu bikariyati. Unaona Mwenyezi Mungu huyo Asabahu Allahu biqariyatin kabla yaumil qiyama, Bwana Allah atamfikishia huyo qaria. Qaria si msiba, atampa msiba, yani ndio hicho kiyama, atampa msiba unaogonga nyoyo hasa kabla yaumil qiyama, kabla ya siku ya kiyama. Msiba gani? Ndio hicho kiyama chenyewe. Utakuwa na misukosuko ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako, hujamfanyia matayarisho tu ndugu yako kwa ajili ya kwenda kuhami dini. Juzi tukasema katika viganyo vile vya jihadi kuna swala la mtoto kwenda kusoma. Anataka kusoma mtoto na uwezo, ulitakiwa ufanye nini? Kwa hadithi hiyo ulitakiwa ufanye nini mtoto huyo? Umshughulikie, umchangie, ufanye jitihada ili huyo mtoto wa kimaskini akafanye nini? Akasome. Lakini ulijisahau kama Muislamu, ukaona wewe si jambo lako hili, na wewe mlango wenyewe ule ndio umefungwa kabisa, ukaona si jambo lako. Na mtoto wa Mwalimu Musa ndiye akasome bana, yani itakuwa je ndiye akasome mtoto wa Mwalimu Musa, na mimi itakuwa je ndiye akasome mtoto wa fulani. Ndio vitu tulivyokuwa tunavyo hivyo. Lakini ilikuwa ikupitikie hisia kama ndugu yako wa Kiislamu, ikupitikie hisia sa ndani ya moyo, ndani ya moyo ukaona hili ni jambo langu, hili, hii ni jihadi yangu, nifanye hii ni jihadi yangu mimi. Sasa wenzetu walikuwa na jihadu, jihadu, jihadul kufar, wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sio ndo katika vijukuu vya hao mabingwa mahodari wa Mtume, ndo katika vijukuu ndo sisi. Basi na sisi tunatakiwa iwe ni kheri kubwa kwetu sisi na msaada mkubwa kwetu sisi na mafanikio makubwa kwetu sisi, tuishi katika dunia na kupata malipo yaliyokuwa mazuri katika maisha ya dunia na akhera vile vile. Tuchukue moja katika aina hii kubwa kabisa, fa innahu naw'un min ahammi anwa'i al-amali salih allati yajibu ala almuslimin an yahrisu alaiha. Tuchukue hii nini? Jihadi, kufanya bidii katika dini. Hii ni katika aina iliyokuwa muhimu sana miongoni mwa aina za matendo yaliyokuwa mema, allati ambayo yajibu ala almuslimina, inapasa kwa muislamu an yahrisu alaiha, kufanyia pupa jihadi kwa ajili ya Allah fi sabilillah, kama nilivyokuwa nimeichambua vile. Sasa hivi kwetu sisi tukitamka neno hili sasa hivi imekuwa hatutishiki tena, tushapata mwelewa mkubwa sana, tofauti na vile ambavyo lilivyokuwa limefunikwa na jihadi. Lakini jihadi iliyokuwa aula afdal jihadi, sikiza Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha ashtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu mtukufu amenunua kwa waumini anfusahum, amezinunua zile nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao zile amezinunua, bi anna lahumul janna, ili awalipe wao pepo. Kanunua zile nafsi zao na mali zao, na nafsi yako imetoka kwa ajili ya dini na mali yako imetoka kwa ajili ya dini. Hii ni Suratu Tauba, Suratu Tauba, sura ambayo imekuja haina bismillahir rahmanir rahim pekee ndani ya msahafu, Suratu Tauba. Na utaona leo ni kwa nini imekuja hii sura haina bismillahir rahmanir rahim, aya 111. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, atawalipa pepo. Kazi yao nini? Yuqatiluna fi sabilillah. Tazama, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza fayaqtuluna, wanaua, alafu ikaja wayuqtaluna, wanauawa, wanaua halafu wanauawa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinateremshwa vitu hivyo, sahaba wanasikiliza vizuri, wanasikiliza vizuri, wanateremka vitu hivyo. Hii wa'dan alayhi haqqan fi Taurati, hii ndio ahadi ambayo aliyojilazimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi Taurati. Ahadi hii imo katika Taurati, wal Injil, na imo katika Injil, wal Qur'an, na imo ndani ya Qur'an ahadi hii. Wewe huoni mpaka leo vitisho wanavyofanya watu? Ingepatikana mtu anaitwa Musa mpaka leo akawa anasema maneno kama haya. Yani katika kazi moja muhimu sana, mtu wa dawa apate msukosuko. Mtu wa dawa yoyote ukitaka kumfanya awe mtu wa dawa haswa, lazima mtie msukosuko. Na ukitaka wewe ufanikiwe, bora sasa usimtie msukosuko, mwachie tu, atakuwa pumbao tu. Lakini ukishakumpa msukosuko tu, wewe kwa upande wako unahisi umefanikiwa, kumbe wewe kama ulikuwa unataka kumzuia ndio ushaharibu kabisa. Maana huyu hatakuwa hana wasiwasi wa chochote.
Ndio maana viumbe wa mwanzo kwa misukosuko alikuwa mitume, na kafanya vile Mwenyezi Mungu makhsusi hapa misukosuko, na kazi ya dawa haishi maisha. Hujiulizi kuuawa mashehe wanauawa, kuteswa mashehe wanateswa, kufirigiswa mashehe wanafirigiswa, adhabu zote za duniani ulizozijua wewe ushafanyiwa mashehe. Uliwahi kusikia dunia haina mashehe? Uliwahi kusikia dunia hakuna mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya? Uliwahi kusikia kuna watu hawamtangazi Mwenyezi Mungu? Yaani kama ingelikuwa mambo haya ni kinyume chake anafanyia wale kwa sio Muislamu, wangenyamaza kimya wote wale. Lakini angalia kila nchi wapo watu wenye kupiga makelele. Hata wewe ukiniondosha mie sasa hivi, sasa hivi unichukue mie kitanzi unitie mfano, basi atakuja kutokezea mtu anizidi mimi. Kwa nini? Ili ni swala huwa linaulizwa sana swala. Kwa nini Waislamu wanateswa juu ya kuteswa, wanaonewa juu ya kuonewa, wanafanywa kila kitu juu hivi hivi, lakini kwa nini bado wanashikilia mambo yale yale na kila leo? Hii aya ndio inawaongoza wao, Suratu Tauba aya 111, kwamba Bwana Mungu anasema inna Allaha ashtara, imekuja kwa fi'lun madhi. Inna Allaha ashtara, amenunua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini, minal mu'minina anfusahum, amezinunua nafsi zao na mali zao amezinunua. Tena amenunua, anasema bi anna lahumul janna, wana walipa pepo. Pepo. Ndio maana watu hata hawashughuliki. Wewe unafikiria mateso waliyofanya Marekani kuhusu Waislamu, Afghanistan ingekuwa kwa watu wa dini, Syria ingekuwa kwa watu wa dini, na nchi nyingine ingekuwa kwa, yani wale hawakutesa, wali maana walinyambua. Lakini wallahi ndio kwanza unakuta watu hata habari hana kwa aya hii, kwa aya hii, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Labda uingize vitu vingine ndio utajidhulumu mwenyewe nafsi yako, lakini ukifanya kwa ajili ya Mungu ndio unakuwa uko hivi tu, uko hivi tu. Mwenzako anaweza kukuona kama jua hivi, kama jua, lakini wewe uko hivi tu kwa ajili ya Mungu. Allah amezinunua nafsi za waumini. Bi anna lahumul janna, sifa yao ndio hilo kwa tumezungumza, yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna wa yuqtaluna, wanaua na wanauawa. Wa'dan alayhi haqqan fi taurati, hii ndio ahadi aliyojilazimisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Taurati imo, wa fil Injil na wal Injil na Injil, wal Qur'an na Qur'an. Halafu mbele ikaja waman awfa bi ahdihi min Allah, ni nani mtekelezaji ahadi zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani mtekelezaji ahadi zaidi kuliko yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Kwa hivyo fastabshiru bibaikum alladhi bay'atum bihi, basi furahini bwana, furahini bibaikum alladhi bay'atum bihi, furahini, furahini kwa yale mlokuwa mmemkubali, mliofanya naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlioyakubali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa biashara mliofanya naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo mlivyofanya, basi furahini kwamba Mwenyezi Mungu atakulipeni pepo. Wadhalika huwa alfawzu alazim, nako huko ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa, hakuna kufuzu kwingine zaidi ya hapo. Tayib. Kwa hiyo sura hii au aya hii ambayo ilikuwa tumeisoma iliyokuwa katika Suratu Tauba hii, Mwenyezi Mungu ameiondoa bismillah. Husomi wewe ukasema bismillahir rahmanir rahim bara'atu min Allah, anakunyamazisha mtu hivi. Hebu tizame uzuri Yesu, tizame ilivyoanza, imeanza bara'atu min Allah, haina bismillah, haina bismillah, kwa sababu sura hii imekuja na habari inayohusu mambo ya vita, imekuja kuvunja mikataba. Sababu hizo ambazo zimepelekea sura hii haikuja na bismillah, imekuja na habari ya vita, imekuja kuvunja mikataba aliyokuwa kafunga Mtume na Makuraishi, imekuja kuvunja. Kwanza na bismillah, haikuanza na bismillah. Mwaka 9 Waislamu wakaanza kufanya ibada, kiongozi wao Abu Bakar Siddiq anakuwa amiri. Mtume hakwenda kwa sababu hakwenda katika sehemu ambayo watu wanafanya ibada hali ya kuwa wako uchi.
Hakwenda kufanya ibada ile ya hija. Watu wanafanya ibada washirikina kinyume na utaratibu, hajenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampanga amiri akawa Abu Bakar Siddiq. Alafu Ali ibn Abi Talib akapewa habari hii, nenda katangaze chuma hicho hapo, bara'atun min Allah. Akaenda akatangaza, ni tangazo rasmi la kwenda kutangazwa Maka hilo kwenye Arafa. Arafa kila kabila likawa linapewa habari, bwana, mikataba Muhammad iko hivi kama hivi, iko hivyo, iko hivi, iko hivi. Akaenda akasoma kigongo hicho hapo, mambo ambayo Uislamu hauyapendi kwa kweli, hauyataki, lakini hakuna budi. Uislamu haupendi ugomvi, lakini hakuna budi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kajitahidi sana kukaa na hawa Makureshi, yani makafiri, kwa njia ya amani, kakaa nao sana mpaka kafika wameandikiana mikataba. Bana, anakaa nao wale Makureshi wanaandikiana nani wale Mayahudi, bani nani, bani nani, bani Nadhiri, bani nani, Kainuka, wale wote wale Quraidha, nani wao, mikataba, bwana, tutakaa kwa amani, sisi hatutakupiga vita na hivi na hivi, basi mtaishi kwa amani na mimi nitaishi kwa amani. Alafu na wale wengine makabila mengine sio Waislamu, nao wanasema sisi bwana tuko pamoja na wewe Muhammad, wanakuwa marafiki zake Muhammad, waitifaki wao wanakuwa katika Uislamu na wao wanakuwa na Muhammad. Kwa hiyo Muhammad anawalinda, wakitaka kupigwa vita hao ni kama mwapiga Waislamu. Na wao wengine wakaja kwa Muhammad wakaandikiana mikataba, basi maisha yakawa yanaendelea. Ala, Mayahudi wakazunguka bwana, wakaanza kufanya vituko bwana, hakuna vita. Mayahudi wakaanza kufanya vituko, wanatoa msaada kwa Makureishi, afu Makureishi wanafanya uhuni, wanakuja kwa hafla, wanampiga Muhammad, wanawapiga wale waitifaki wake wale ambao wameshirikiana, ambao sio Waislamu lakini wako na Muhammad, wenyewe wanaishi kwa salama na amani, ambao wamesema Muhammad ukaja ukapigwa na sisi tutashirikiana naye pia, wanaenda kuwapiga. Allah kimemchukiza kitendo hicho, anakuja kuvunja mwenyewe Allah mikataba. Na hapo ndio utakuta hata kiasi cha watu wa tablighi wanatoa, wanaanza hapo sasa kwenye zile ile baraatu minallahi, pale miezi minne aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio watu wa kiasi, watu wa tablighi wasomi tofauti na watu wanavyofikiria. Mna watu mijitu misomi ni profesa, wameitizama ile miezi minne mbali sana, wameanza kuitizama tokea hapa, wameanza kuitizama. Kwa hiyo kitendo cha kuanza kuvunja wao mikataba hii wenyewe kisirisiri, maana ndio wanavunja, kwa sababu wanakwenda kinyume na ile mikataba ilivyo, kwa maana ndio wanavunja, kwa maana ndio wanavunja, wanamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam khiana, pamoja na wale waitifaki wake pia wanawafanyia khiana, wakawa wanawapiga wale waitifaki wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikaja ile baraatu minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikina. Baraatu ni tangazo la kujitoa katika dhima. Ali ibn Abi Talib anasema baraatu min Allah, linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ila alladhina ahadtum min almushrikina. Nalo hili linakwenda wapi? Hili linawahusu, linakwenda kwa wale ambao ahadtum, kwa wale walioahidiana nao, min almushrikina, katika washirikina, nakwenda kwao tangazo hili. Fasihu fil ardi, amnakuja aya pili, tembeeni vizuri katika ardhi, arbaata ashhuri, miezi minne tembeeni. Wanaambiwa tembeeni vizuri katika ardhi, fasihu fil ardi arbaata ashhur, miezi minne tembeeni. Wale ambao washaanza kufanya ukorofi, kupiga vita, ambao wako kwenye mikataba, waliambiwa tembeeni miezi minne, mkimaliza miezi yenu minne hakuna tena mkataba, mtakiona cha mtema kuni. Sasa tutaanza kupambana na nyinyi. Ila wale ambao wameienzi hii mikataba, hawa watapata usalama na sisi, wataendelea kuishi na sisi. Ndio yale yamekuja, fasihu fil ardi, tembeeni katika ardhi, arbaata ashhur, waalamu, na mtambue, annakum ghairu mu'jizillah, nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaambia washirikina, nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu. Wa anna Allaha mukhzil kafirina, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhalilisha makafiri.
Anayesoma Ali ibn Abi Talib, anayesoma Arafa, wanasikia washirikina wote. Akaambia na kuanzia leo asije kuhiji mtu yote baada ya mwaka huu, mshirikina yote asije kuhiji ndani ya Maka. Anatoa Ali ibn Abi Talib. Mwaka unaofuata na kuja kuhiji Mtume, hakwenda kuhiji mtu uchi wala hakwenda mshirikina wote Maka. Ishakuja chuma bara'atun minallahi wa rasuli. Ile baraa ni tangazo rasmi, imeondoka. Bismillah, bismillah ni rehma. Tushaisoma bismillah, khawasi ya bismillah hapa. Bismillah nasiri, tushasoma hapo. Tukaitolea mifano tele kuanzia barua Nabii Suleimani, tizama ilivyokwenda kitisho kwa Balkis, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Suleimani andika barua, anatanguliza bismillahir rahmanir rahim. Sulhu ya Hudaybiyah, mkataba umeanza na bismillah. Suhaili anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, futa bismillah, futa, andika bismika Allahumma, iondoshe ile bismillah. Ilikuwa anaijua siri ya bismillah. Waganga kuku wote unaona wewe ukienda kudanganyeni au wakidanganya wote wale wanachukua karatasi, wanachukua wino wao mwekundu ule karatasi, wanachora bismillah, wanaondosha shakli, vichoro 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 99 zile wanazichora, alafu wewe unaona wewe fahamu ambazo wewe muuza biashara au mfanya biashara ukizisoma 99 kila siku kwenye biashara yako, Allah atia baraka kwenye biashara. Lakini unakwenda kwa mganga anaziandika 99 anazichora vizuri, afu anatundika mtu katika nyumba kama hapo, utakuta kama kijiherizi kinapepea pepea hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim imeondoka kwenye Suratul Baraa. Suratul Baraa hii ina, yani Suratul Tauba ina majina 12, moja suratul hilo sema Baraa, Suratul Tauba, nyingine nyingine 12 majina yake. Amevunja mkataba wenyewe, imeondoka amani. Ali anatangaza anasema, hapa hapana tena, wala asije hapa, asije akatufu mtu katika hii nyumba tukufu akiwa hana nguo, yani uchi, asije akatufu. Ikatolewa tangazo mwaka wa 9 huo, Barayo ambayo haina nini, haina bismillah, na ndani yake ndo mna ile aya inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini, amezinunua nafsi zao na mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba yeye Mwenyezi Mungu amejiwajibishia atawalipa pepo. Wanapigana, wanaua, wanauawa. Masahaba alikuwa anazisoma aya kama hizi, wanaingizana imani. Mbona alikuwa anakufa anatoa shahada bwana, anawaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Sisi mimi na wewe tunatishana, hatuambizani jambo lolote katika dini, tunaishi kama mabua sasa hivi. Mabua, yani sio mabua hapo, mabua hatuna lolote, mabua. Unajua maana mabua? Mabua tuna hofu tu za viumbe kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabua. Ndio maana tukawa tunaichukua ile neno kalima aljihad, tukawa tunalifahamisha ile, tukaanza kidogo kidogo. Umeona sasa hivi raha yake ulivyokuwa umelifahamu. Sasa hivi umeona hakuna kitisho chochote, kumbe jihadi ndio hivi eh. Wewe ulitengenezwa jihadi, nafikiri mtu ndio ukamjie panga nje, ukamjie jiwe mtu, sio kwa sio maana, sio maana yake. Si hivyo kabisa. Maana kama tulivyokuwa tumeona katika darasa lile Ibn Qayyim alivyozigawa jihadi sampuli 12, na zote katika hizo unatizama wapi mimi ninaweza hapa, mali nayo sina, unayo, elimu nayo sina, nayo, na ujuzi gani mimi hapa? Zote tukasema zote hizo tunakutizama wewe, wote wewe, hizi zote 12 tunakutizama wewe, wapi upo, msaada wako nini katika Uislamu, Waislamu wanafaidikana nini hapo na wewe katika vitu hivyo. Mmoja katika mwanamke mmoja anaitwa Khunasa binti Amr, katika vita vya Al-Qadisiyah kwenye mwaka wa 13 nafikiria mpaka kuendea mwaka 15 Hijiria, kwenye tawala Umar ibn Khattab. Alikuwa yuko mwanamama huyo. Umesikia ile aya nilikuwa nimezungumza, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Basi huyu kasajiliwa katika tarehe, kaifahamu vizuri aya ile. Mwenyezi Mungu kampa watoto wanne wa kiume.
Akawaweka. Sikiliza maneno, nataka nifunge maana leo muda wetu umeshakuwa finyu, sende sana, nataka nifunge hapa. Sikiliza watu wenye dhihni, utambuzi, watu wanaofahamu mtu anatakiwa aishi vipi, watu wenye mapenzi na kizazi chao wao. Ambia kaeni watu wangu, Bwana Mungu kuna chuma kinasema inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Anaambia malizeni hapo mbele. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Anawaambia watoto wake aliowazaa, watoto wakubwa wanamaliza. Anambia sasa sikilizeni, innakum aslamtum ta'iina, nyinyi mmesilimu wenyewe kwa sababu ya kwamba nyinyi ni wenye kutii, mmekubali Uislamu. Wahajartum mukhtarina, na mmehajiri, mmehama wenyewe, hali ya kuwa mmechagua swala hilo wenyewe kwamba hamkulazimishwa, mmependa, nafsi zenu zimependa hivi. Waqad taalamuna, na hakika mnajua wanangu nyinyi, ma aadda Allahu lilmuslimina min athawab, yale aliyoandaa Mwenyezi Mungu kuwapa Waislamu katika malipo mathawabu, mnajua fika fil harbi lkafirina, katika kupigana vita na makafiri. Mnajua nangu hamjui? Watoto baleghe, watu wazima, anasema tunajua mama, tunajua. Anambia sasa sikilizeni, nakwambieni, waalamu, andika wewe katika kichwa chako, tumie hii ubongo wako, andika umo, sikiza maneno. Khunasa binti Amru, watoto wanne wa kiume, anaambia waalamu, mnajua ni anna dara albaqiya, nyumba yenye kubakia, khairu min adari alfania, ni bora kuliko nyumba yenye kuondoka. Anakusudia nyumba yenye kubakia ni akhera, nyumba yenye kuondoka ni maisha ya dunia. Anaambia watoto wake, anasema Mwenyezi Mungu maneno haya, anawasomea watoto wake, ya ayuhalladhina amanu sbiru, enyi ambao mlioamini nyie, subirini na mashaka mtakayoyapata, wasabiru ghalibu, mwashinde aadaakum, maadui zenu, mwashinde maadui zenu, yani hiyo subira yenu, wasabiru, mwashinde maadui zenu, warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Mjikaze, mfunge vibwebwe vizuri, jiandae vizuri na mfahamu ya kwamba anawaambia watoto wake mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufaulu. Fa in asabtum ghadan insha Allah salimin asbahtum, iwapo mtapambaukiwa na asubuhi kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikisha uhai na uzima, anawaambia watoto wake faghdu ila qitali aduwikum, nendeni asubuhi na mapema kupambana na maadui zenu. Mustabsirin, nyinyi anakwambia alikuwa nyinyi na watoto wangu nyinyi ni wenye uoni mkubwa sana wa kufahamu mambo, nendeni na mapema asubuhi mkapambana na makufari. Anawaambia watoto wake wanne, wabillahi ala a'daihi, wabillahi ala a'daihi, na kwa Mwenyezi Mungu juu ya maadui zake, mustansirin, ni mwenye kunusuru, kukunusuruni, atakunusuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nendeni. Wakaenda watoto wake wanne, akaingia katika maidani, wakauliwa wote watoto wake wanne, wote wote. Alikufuru? Hakukufuru. Habari inapelekwa kwa Umar ibn Khattab, bwana, watoto wa Khunasa wote wanne kwa pamoja, naye mwenyewe alisogea, kwa sababu wakati ule ilikuwa madaktari wao hospitali zao ni wanawake, ni wanawake wanatibu yale majeraha na vita hivi, hata yale mashimo ya kuwafukia yale mashuhada walikuwa wakichimba kina mama, kina mama, kutokana na ile hali imekuwa ngumu kwa Waislamu. Wewe Uislamu sasa hivi unautafunia tumbaku bwana, unatafuta tumbaku, unakula tumbaku, unatafuta sigara unavuta, unatafuta baraza za kihuni unazungumza maneno yako machafu, haujali Uislamu. Hebu angalia watu hao wafanya kazi katika Uislamu, wanne wamekwenda na maji. Anapelekewa habari Umar ibn Khattab kwamba bwana, taarifa iliyokuwa hapa, Bibi Khunasa kizazi chake chote kimeangamia katika vita, yani kimepotea katika vita. Sikize Mwenyezi Mungu, sikiliza. Khunasa anapeleka mikono kwa Mwenyezi Mungu, anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Yani anatoa shukurani kwa Bwana Allah, kamtendea wema, kamtendea ihsani.
Wewe kapasi mwanao kakata viuno, misi Tanzania, misi mkoa, misi nini, wewe ndio unasema alhamdulillah, kapata benzi, kapata milioni 300. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna sana nyosha mikono mbinguni, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kizazi chake hicho alichokitoa kwenye kifua chake kinakwenda wapi? Omar anawaambia wafanyakazi wake wale maswahaba, anawaambia sikilizeni, nataka Khunasaa kuanzia leo mnampa chakula chake na cha watoto wake mnampa huyo Khunafaa, watoto wake wanne, na mtakuwa mnamlipa huyo Khunafaa mpaka anakufa. Umar ibn Khattab inaandikwa pale. Na sio hivyo tu, sio kwamba ndio shakwisha, atakuwa anachukua kwa kila mtoto mmoja dinari 200 kila mwisho wa mwezi. Kwa watoto wanne dinari ngapi hizo? Mpaka anakata roho mnamlipa huyo Khunasaa. Naandika tarehe, soma tarehe, inakuambia Khunasaa katika wale mujahidati, wale wanawake mujahidati waliofanya kazi ya ziada. Yaani historia unawaambia watoto wako kesho kukipambauka tu asubuhi mwende mkapambane. Wewe ndo kwanza unamtoa mtoto wako chuoni darasa la 4, unamtoa mtoto wako chuoni kwa kambi ya skuli. Wewe ndo kwanza darasa la 4 kwa kambi ya skuli, hajamaliza hata juzuu ya amma, ushamtorosha chuoni. Hata juzuu ya amma hajamaliza, ushamtorosha chuoni. Nakwambia si hatuna al-istidadi, maandalizi hatuna, ndo sasa hivi tupo tu hapa. Wala hatujifahamu, tunalalamika maisha magumu, maisha magumu. Kumbe si wenyewe nafsi zetu hatujazitengeneza, tuzitengenezeni nafsi zetu muone kama Mwenyezi Mungu hajatulainishia haya. Haya mmeona maisha haya. Kile zote umefanya kazi hapa. Kazi imefanya. Watoto wanne sio masara. Unaletewa taarifa watoto wanne wote. Tena hii anawaona mwenyewe. Anawakusanya mwenyewe. Fulani, fulani, fulani anakusanya. Hata wasiwasi hana. Wanne. Tujitahidini ndugu zangu. Sana tujitahidini katika dini yetu. Si tuko watupu. Watupu, watupu, watupu. Tuko mabua, mabua. Ndio maana tunachezewa kama hivi. Tuko mabua. Lakini tukijikita katika amali, matendo vizuri sasa. Hisia ikakuwemo ndani ya moyo sasa. Tuko tunafanya maandalizi. Jambo lolote ukilifanyia maandalizi Mwenyezi Mungu anakubarikia jambo hilo. Kama nilivyolitoa mfano mwanzo. Nimetoa mfano mwanzo hapa. Nimetoa mfano mwanzo hapa. Umetaka kuoa wewe, mbona umeweza kuoa? Mbona umemiliki nyumba? Kwa sababu ulifanya maandalizi ya ndoa. Ulitaka pa kukaa wewe, mbona umepata pa kukaa, umekodi au umetengeneza nyumba? Kwa sababu ulifanya maandalizi. Mbona katika dini hatufanyi maandalizi? Hilo ni swali. Jawabu tunalo wenyewe. Mbona katika dini hatufanyi maandalizi? Ikapata heshima dini yetu, kizazi chetu na sisi wenyewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki na atupe nguvu ya kuweza kuepuka maasi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.